Refresh.
Okay, now on to the next one. Tupo na Walter Chilambo ambaye tunafahamu vyema kabisa baada tu ya kushinda BSS alifanya muziki wa Bongo Flava, lakini later on aliachana na huo muziki na akahamia kwenye upande wa gospel. Wengi wakiamini kwamba maybe kwa upande wa Bongo Flava kulikuwa kuna ugumu kidogo kutokana na ushindani ambao upo, and thereafter akaamua kuhamia kwenye upande wa muziki wa gospel, lakini hadi hivi tunavyozungumza yet hatukusikii that much hata kwenye upande wa gospel, na wengi wakidai kwamba pengine huko nako pamekushinda.
Mimi siwezi kujisikia vizuri, ila huwa mimi napendaga kuwa prove wrong watu kwa matendo yangu mwenyewe na jinsi sanaa yangu ninavyoipeleka. So sidhani kama Walter amewahi kuwa juu sana au amewahi kushuka kabisa. So mi bado maisha yangu yako vizuri. Kama tuna uwezo wa kufungua kampuni kama hizo studios kubwa, video production, wewe unaelewa mambo haya na vitu vyake, hata vitu tu ni gharama. So kama maisha yangu yangekuwa sio mazuri, basi wasingekuwa wanaona hivyo vitu vizuri ambavyo mimi navifanya na ambavyo naendelea kuvifanya. So siwezi kujisikia vizuri. Otherwise labda kwa wengine, ila tu kuna hiyo kasumba na mwenyewe anasikia, lakini mimi namwamini Mungu katika kile ambacho mimi nakifanya.
Katika top 5 labda wasanii wa gospel unajiona upo wapi?
Hilo swali ni mtego na sijawahi kujilinganisha na mtu. Sijawahi kukaa nikajilinganisha labda mimi hivi najiona wapi, lakini tu ninachohesabu ni kwamba huwezi ukaongelea hii modern gospel ya sasa hivi ukaniacha mimi. Yes, lazima tu yani lazima tu nitakuwepo, Mungu ataniweka kwenye hiyo nafasi fulani.
Wanaosema ni umekimbilia huko na pia umefichwa, unawajibu nini?
Hapana, mimi huku sikukimbilia. Mimi huku naamini Mungu alitaka niwe huku, kwa sababu kule hakunishinda pia. Kule nilifanikisha na nikawa na maisha mazuri na nikawa natoa hit songs zimehit. Mimi ndo niliamua kumtumikia Mungu, sio kwamba nilikimbilia huko. Yaani kukimbilia ni that means kwamba nimeshindwa. Umeelewa? Mimi siwezi kushindwa kwa sababu bado kuna wasanii huku tulikuwa tunawatengenezea nyimbo zao hit song na wamekuwa waimbaji wakubwa. Ningeamua kufanya mimi ningekuwa mkubwa tu zaidi. So lakini niliamua kutulia na kumtumikia Mungu mimi mwenyewe, sio nilikimbia kwenda no.
Wasanii gani hao?
Watu wanafahamu. Yes.
Kama kina nani?
No, sipendi sana kumention, lakini
Ndio CV mzee wangu, credit unajipa mwenyewe, wateja watazidi kuja au unataka kufanya tena hizo shughuli
hapana, CV nzuri ni ile mtu anatambua kazi yako, lakini sio kujiambia kwamba mimi nimefanya fulani na fulani fulani ndio mimi nimefanya nyimbo zake zile ni mimi. Na mimi sio mtu wa hivyo. Yeah, sio mtu wa hivyo kabisa.
ambao wanakuambia umefeli, naomba uwape neno moja, umefeli ndio maana ukienda huko, neno moja ili wasiendelee kukuambia hivyo.
Waje tu ni waajiri, maana mimi natafuta vijana ni waajiri kazi basi. Yani so nahitaji watu ambao tukae tufanye business, tufanye maisha. Hicho ndio kitu cha msingi. Ukianza kukaa ukiconcentrate yani ukikaa unafuatilia maisha ya mtu unapoteza sana time.
Ukimzungumzia Walter huwezi kuacha kuzungumzia Bongo Star Search ambapo uliibuka kama mshindi. Sasa swala ambalo linakuwa linazungumzwa sana inavyoonekana ni kwamba washindi wengi ambao wanashinda katika shindano hili la Bongo Star Search wanakuwa hawafanikiwi that much katika industry in real life. Wakimaliza pale kwenye yale mashindano yakiisha, wakiibuka kama washindi, we expect them kuwa wasanii wakubwa, superstars, lakini inakuwa inashindikana, na wengi wakidai ni kwa sababu katika Bongo Star Search pale katika washindi huwaga wanaekwa, yani haki haitumiki. In other words, kuna watu ambao tayari wanakuwa wameshachaguliwa wanawekwa kama washindi.
Nilikuwa naona hivyo mwanzoni, lakini nikaja kubaini kitu fulani kwamba pale tunachokifanya pale ni copy za watu. Naweza nikaenda mimi na talent ya kufanya copy, nikakukopi sauti yako nikaimba perfect hata kuliko wewe. Lakini when it comes nataka kufanya cha kwangu, nifanye creativity, hapo ndo panapokuwaga pagumu. So I think ni kwenye creativity, yani mtu kuandika sasa kitu chake mwenyewe na akipeleke kwa watu akakisikie, hapo sasa ndo pana tofauti. Ndio unakuta mtu anaposhindwa kurudi, kuna mtu mwingine anajiamini labda sababu yeye ni mshindi, au mimi sasa nishakuwa star, anafanya kwa vile. Lakini pia game ina challenge nyingi sana, kama unavyojua sasa kila siku kuna msanii mpya anatoka nani mkali. So usipo maintain na kufanya kazi yenye ubora na kuwa mbunifu, hauwezi kuonekana.
Sio BSS inafeli, washiriki ndio wanafeli.
Bana, yani washiriki ndo tunafeli. Yani BSS iko pale pale, ile ni brand ambayo haijawahi kufeli.
Ile ipo kwa sababu ya kukupa wewe platform. So umepewa platform, unaitumiaje platform? Kama umepewa na
Sio kama wanachagua watu ambao sio sahihi.
pia inawezekana ikachangia. Inawezekana ikachangia kwa sababu kama unamchagua mtu kwa sababu labda unamuonea huruma, au labda unaona huyu labda tukimpa hii itamsaidia maisha yake, au labda ana kitu fulani kamekushawishi, au labda amewa entertain sana watu. No, yani hatutaki kuangalia mtu anayetu entertain. Tunatakiwa tuangalie talent. Mtu akiimba watu wana feel.
Wanashachaguliwa mtu ambaye kwa kuonea huruma. Experience yako.
Kwa mimi naona yani hivyo. Hata mwenyewe nilionewa huruma mzee.
Hata wewe
Hata mimi mwenyewe nilionewa huruma, lakini tu ni mimi kupambana kwangu.
unamwambia madam apunguze huruma yake, madam ndio anaonekana mwenye huruma pale.
Ni kweli no, madam sio kwamba ana huruma. Madam anapenda kumuona mtu anasogea. Madam yani yuko anatamani, kiu yake ni kumfanya kijana fulani ainuke afike kwenye malengo fulani. Yani ampe tu platform ya kuonekana basi hata kidogo. So vinavyofuata hapa ni kujiongeza. So sio kwamba ana huruma, ni huruma yule ni mama of course, huruma atakuwa nayo, lakini sidhani kama ni hivyo sana sana. Kwa sababu pia watu si wanapigiwa kura pale. Hey.
Aache huruma madam.
Madam sio aache huruma.
Ana vigezo vya kuwa jaji.
Hiyo hapana. Hiyo hapana, hiyo hapana.
Jaji inatakiwa na unasema hiki ni sahihi, hiki sio sahihi. Hakuna cha huruma. Wewe kwenye kigezo hiko
Kigezo cha kuwa yeye jaji ni yuko perfect kabisa. Kwa sababu naye ana sikio, anajua kumuona mtu. Asingekuwa perfect maybe na mimi nisingejulikana hapa leo. Na mimi nilikuwa kwenye timu yake. Kwa hiyo alinichagua mtu ambaye ni kweli mpaka sasa hizi ukizungumzia watu wa BSS lazima utamweka Walter, kwa sababu mimi ndo ambaye nimesimama sasa hizi nafanya vizuri. Yes.
Mwaka 2015 Walter Chilambo alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walitengeneza wimbo maalum kwa ajili ya aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais Edward Lowassa, ambapo alimwimbia hadi nyimbo kwa ajili ya campaign and stuff like that. Lakini leo hii Walter Chilambo anatuambia kwamba hicho ni kitu ambacho hatoka akirudie tena katika maisha yake ya muziki. Why is that?
Sisi tuliitwa kama waburudishaji. So na mimi natafuta hela. Au sio? Mimi natafuta hela. Of course sisi tumezaliwa tunaona wazazi wetu wako labda huku, wengine wako huku. So mimi niliangalia okay, naona kama hapa mchongo umekuja au mzee, hela iko mezani. Faster tu tukabadilisha issue fresh, lakini
hela nyingi eh?
ya kunikidhi mahitaji yangu ilinifaa. So huwaga sijiengage sana kwenye hayo mambo sana, yani no, sio siko huko sana. Ndio maana after hapo niliamua kumtumikia Mungu na kuokoka, kwa sababu pia tunakutana na challenge nyingi. Ukifika kwenye hayo maswala pia unakutana na challenge nyingi. So sasa kama sisi vijana tunatakiwa tustiki kwenye njia ambayo ni nzuri na hasa kuikomboa jamii. Mimi kama msanii lazima nikae pande ambayo natakiwa kuisaidia. Yes.
Haiwezi mtu mwingine akihitaji, labda mwanasiasa mwingine akihitaji huduma yako katika upande huo hautafanya. Kwa hiyo maana yake
Kwa sasa hivyo
hakika mpunga
hata aweke shilingi ngapi siwezi kufanya chochote.
sasa bilioni 1
Huduma ninayoifanya sasa hizi na mambo ya siasa ni vitu viwili tofauti. Siasa na dini vitu viwili tofauti kabisa. Yaani ukimix siasa na injili vitu viwili tofauti.
kuna kitu kilikukuta.
Hakuna kicho nikuta zaidi tu ni challenge za kawaida za kwenye maisha sisi kama vijana, lakini injili na siasa vitu viwili tofauti.
Refresh.